Kama banasubutu hata sehemu nyingine tutabashika sasa, na watakuwa wataona sasa, bataona hiyo ni ba mercenaires tunawabana, lakini sasa tunawaachia huru baende kwao, sababu ni watu wanakuja kupigana juu ya franga ya pesa bali, na biko sasa tu na bujinga tu sasa, bujinga ya Tshisekedi alibakamata banajua kuua Bakongomani, ndio maana tulibakamata tulibarudisha kwao, juu tunajua droit humanitaire international, tunabaacha tu baende, biko wafungwa kivita, lakini tunawaacha waende, na tumwambia kama banasubutu hata sehemu nyingine tutabashika sasa, na watakuwa wataona sasa, bataona. Kazi ya Goma bakuwe calme, kila mtu atoke kwake afanye biashara yake, afanye biashara vizuri sana, kila activité irudie. Na dakika kidogo wakubwa ya chama batawaelezea maneno ya mai kuhusu maji na kuhusu umeme, bakubwa ya chama batawaelezea hiyo bwana.
Kunakuwa propaganda kubwa ambayo inafanyika dhidi ya Rwanda ya kupiganisha Rwanda, na Kongo wanakuwa wanakamata Rwanda kama kisingizio mara nyingi.
Kinachoendelea pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na Rwanda ni matokeo ya usaliti pamoja na unafiki na tamaa ambazo zimekuwa zikiendekezwa na mataifa mbalimbali duniani na viongozi mbalimbali duniani na watu mbalimbali duniani na mashirika mbalimbali duniani, wafanya biashara, watu binafsi pamoja na mambo mengine. Ukiufuatilia vizuri sana huu mgogoro kati ya Rwanda pamoja na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, unakutana na ukweli kwamba kuna mmoja ndiye ambaye anaufanya mgogoro huu mpaka leo uendelee kuwepo, lakini kuna mmoja ambaye ana tamaa ya kutaka kuona mgogoro huu hauishi kwa sababu ananufaika na mgogoro huu, lakini kuna wale ambao wanasimama nyuma ya mgogoro huu wakitaka kuendelea kupora rasilimali ambazo zinapatikana pale katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini kuna wengine wanasimama kwa ajili ya kuchochea kuona Afrika Mashariki, kuona Afrika kwa ujumla wake inaingia katika migogoro ambayo inaweza ikawarudisha nyuma kwenye utendaji wao wa shughuli mbalimbali. Tukianzia kwenye usaliti ambao tunauzungumza hapa ni juu ya kile ambacho kilifanyika tokea mwaka 1996 wakati serikali ya aliyekuwa rais wa Kongo wakati huo inafahamika kama Zaire, Bwana Mobutu Sese Seko ambaye alikuwa ni rais wa hiyo Zaire kwa maana ya sasa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini uasi ambao ulifanywa na Laurent Kabila ambaye waliingia makubaliano ya kusaidiana na mataifa kama Rwanda, Sudani Kusini, Ethiopia pamoja na mataifa mengine, huku mataifa kama ya Kenya pamoja na Tanzania yakisimama kama waangalizi ambao wao walishtuka mapema kuingia katika mgogoro huu, maana waligundua kwamba huko mbeleni mambo yanaweza yakawa sio mazuri. Wakati huo story ni ndefu sana ambayo inaelezea historia na chimbuko la kwa nini Mobutu Sese Seko alikuja kuondolewa madarakani, na sababu za kuondolewa madarakani ni pamoja na kutotambua baadhi ya makabila, hasa kabila la Watusi ambao walikuwa ni Wanyarwanda ambao waliishi pale Kongo maeneo ya Goma, Kivu Kaskazini pamoja na Kusini, ambao waliishi maeneo hayo kwa kipindi kirefu sana, lakini mwisho wa siku baadaye walikuja kulazimishwa kuondoka katika eneo hilo na wakitambuliwa kwamba wao sio raia katika maeneo hayo. Sasa kutokana na sakata hilo ni kwamba hapo katikati yalipita mambo mengi sana ambayo yalikuwa ni magumu kidogo, ambayo yalipelekea mpaka serikali ya Mobutu Sese Seko ikapinduliwa. Kwa kipindi hicho sasa Laurent Kabila waliingia makubaliano na Wanyarwanda kwamba sisi tunahitaji tuweze kupata baadhi ya maeneo katika eneo hilo la Kongo, kwa maana ya eneo la Kivu Kaskazini pamoja na Kivu Kusini. Na maneno haya yaliongelewa na Laurent Kabila wakati akiomba msaada kutoka Rwanda, kutoka Uganda, kutoka Ethiopia, kutoka Sudani Kusini kwamba wamsaidie kuna namna gani ya kumuondoa Mobutu Sese Seko. Kwa hiyo yalikuwa ni makubaliano fulani ambayo hayakuwa makubaliano ambayo yameandikwa kwenye mikataba, hapana. Yalikuwa ni makubaliano ambayo waliyaongea yakiwa hayana baraka zozote zile za serikali, hayana baraka zozote zile za bunge la pale Kongo, Hayana baraka zozote za raia kutoka Kongo. Yalikuwa ni makubaliano ambayo mtu mnatamkiana kwamba bwana, mimi naomba unisaidie, baada ya kuwa umenisaidia basi nitakwambia unikate huu mkono wangu halafu utaondoka nao. Yani ni makubaliano ambayo unayafananisha na style ya namna hiyo. Kwa hiyo baada ya kuwa shughuli za kumuondoa Mobutu Sese Seko zimeshafikia zimefanikiwa, ilibidi bwana Laurent Kabila aje waeleze ukweli kwamba jamani, katika hali ya kawaida mimi siwezi nikaiuza nchi, siwezi nikaiuza ardhi yangu nikawapa kama ambavyo tulikuwa tumekubaliana. Makubaliano yale yalikuwa ni makubaliano ambayo yalikuwa ni makubaliano ya porini. Sasa kauli hizi na zenyewe zilikuja kuwaletea, ziliwachefua sana raia wa Rwanda au wanajeshi wa Rwanda ambao walikuwa wanapambana kuisaidia hiyo Kongo kwa ajili ya kumsaidia Laurent Kabila kuja kuchukua mamlaka, na ndio maana wakaanza kuglandi yale makubaliano ambayo walikubaliana, yani makubaliano ambayo walikubaliana kwamba utatupa vipande vya ardhi, jambo ambalo katika akili ya kawaida ambao mimi ninaifikiria ni kwamba nadhani Wanyarwanda hawakufikiria mbali zaidi kwamba unawezaje kumwambia mtu nitakupa ardhi yangu, nitakupa eneo, yani nitakumegea kipande cha ardhi, hakuna mikataba na unajua process za umilikishaji wa ardhi pamoja na mambo mengine. Kwa hiyo hapo kuna historia ndefu sana ya kile ambacho kinaendelea. Lakini changamoto nyingine ambayo ipo kati ya Rwanda pamoja na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo sio hiyo ambayo watu wengi wamekuwa wakizungumza. Yes, mimi nimeona watu wengi sana wanazungumza kwamba Rwanda ndiye ambaye anachochea, sijui Kagame ndiye ambaye anachochea. Mambo mengi sana yanafanyika of course, kwa sababu ni ukweli usiopingika. Kama mgogoro wa kwanza Rwanda alikuwemo, manake na namna ambavyo migogoro inaendelea pale, ni lazima Rwanda kwa namna moja ama nyingine ashirikishwe. Lakini ukweli wa Rwanda kushirikishwa katika mgogoro huo unaweza usiwe ukweli kutokana na sababu zifuatazo. Moja, historia tu ya kuanza kwa hiyo M23, ambayo hii M23 yenyewe inasimama badala ya March 23 mwaka 2009, ambayo hiyo M23 inasimama badala ya March 23 ambayo yalikuwa ni makubaliano ya mapatano ya Goma ambayo yalifikiwa kati ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC na kundi la waasi la National Congress for Defense of the People CNDP. Na makubaliano hayo yalikuwa ni sehemu ya juhudi za kumaliza migogoro ya kijeshi katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa kwenye ile mikoa ya Kivu. Na lengo ilikuwa nataka kusitisha mapigano kati ya vikosi vya serikali vya DRC pamoja na CNDP ambavyo vilikuwa vikipigana tokea miaka 2004 huko. Lakini pili, walikuwa wanataka kuundwa kwa serikali mpya, maana walikubali wanatakiwa kuunda serikali ya mseto ili kuleta amani na utulivu katika mkoa wa Kivu Kaskazini na maeneo mengine yaliyokuwa yanakumbwa na migogoro. Tatu ilikuwa ni kurudisha wakimbizi, maana yalijumuisha hatua za kuhakiki wakimbizi na kuhakikisha wakimbizi ambao walikimbia kutokana na mapigano wanarudi kwa usalama katika maeneo yao. Kwa hiyo hayo yalikuwa ni makubaliano ambayo hata ukiangalia zile nyaraka za makubaliano hayo ambazo watu ambao walikuwepo wakati wa kusaini kwa hizo nyaraka au wakati wa makubaliano hayo, utaona kabisa ilikuwa ni agreement inasema Democratic Republic of the Congo Peace Agreement between the government and Le Congolais National pour la Défense du Peuple, ambayo ilikuwa ni CNDP. Na wakati wa makubaliano hayo agreement, wanasema agreement itaanza kufanya kazi sawa, siku ambayo imekuwa signed, ambayo ilikuwa ni tarehe 23 mwezi wa 3 mwaka 2009, na ilisainiwa pale Goma. Na wakati huo alikuwemo Dr. Desire Kamanzi ambaye alikuwa ndo president, alikuwepo Honorable Raymond Tshibanda, lakini huyo ambaye alikuwa ni waziri wa mambo ya ndani pamoja na ushirikiano wa kimataifa. Lakini pia watu ambao walikuwa wanashuhudia alikuwemo Honorable Olusegun Obasanjo, lakini pia alikuwemo Honorable Benjamin William Mkapa ambaye by that time alikuwa anasimama kama moja kati ya viongozi ambao walipewa nafasi na AU kusimama kutazama hicho ambacho kilikuwa kinaendelea. Kwa hiyo ni mgogoro fulani hivi ambao unaona una historia ya kutotekelezwa yale makubaliano ambayo yalikuwepo kati ya serikali ya Kongo pamoja na M23. Nikakuta ile posti, nikakuta ile video ambayo imezungumzwa na rais. Huyu rais ni rais wa hilo kundi la M23 ambaye naye ameelezea vizuri tu kwamba anafahamika kama Bertrand Bisimwa, ambaye kwanza amewataka waandishi wa habari kuacha kueneza uvumi kwamba M23 inaungwa mkono na Rwanda, akisema kwamba shutuma hizi ni sehemu ya kampeni ya propaganda viongozi wa DRC kuilaumu Rwanda kwa matatizo yaliyopo katika taifa hilo la Kongo.
Ninadhani hii swali kila mara tunaijibu, na ninataka niikalishe mambo ili watu wao wanajua. Kia kwanza, kunakuwa propaganda kubwa ambayo inafanyika dhidi ya Rwanda, ya kupiganisha Rwanda, na Kongo wanakuwa wanakamata Rwanda kama kisingizio mara nyingi. Kukapitikana mambo hapa kwetu Eastern DRC, wanaona ndani mkono ya Rwanda, na hata leo mambo yanaenda mbali zaidi. Nadhani mlifuata minister wa Justice Congo alisema nini? Hata wale wakuluna ambao wanakuwa Kinshasa leo wanaanza kusingizia kama ni Rwanda ambayo iliwaweka huko. Si ni hivyo? Nadhani mlifuata. Na nilisikia hata watu wa UDPS wanaanza hata kusema kwamba wale ambao wanawapinga wanafanyishwa na Rwanda katikati ya chama yao. Rwanda leo inakuwa kizunguzio ya kila mabaya ndani ya nchi. Alafu nyinyi kama wafanya habari, watangazi wa habari, muwe mnayua kufafanuliwa, msiwe mkaanguka kwa manipulation ya government ya Kinshasa. Kila mara kwa kuwa shida hapa Rwanda, M23 inaanza kazi yake ni Rwanda. Nitaka kukumbusha kitu moja. 2009 nadhani ulikuwa hapa wakati ambapo kulipitikana uhusiano kati ya Rwanda na Kongo. Hiyo wakati tulikuwa CNDP, lakini uliona mambo ambayo ilifanyika sisi CNDP wakati namna tulishikamata. Government ya Kongo ilikuwa na Rwanda na sisi tulikuwa pembeni, si hivyo? Ni kusema sisi M23, sisi AFC tunajikamata kama Wakongomani na tuna shida za Kongo. Hakuna hata siku moja unaweza ukasikia sisi tunazungumzia shida za Rwanda. Shida ambayo tunaongea ni shida ya Kongo, ya Wakongomani. Lakini kama mnasema kwamba Rwanda inakuwa ndani, mnaweza mkajiuliza Rwanda inaweza ikatetea Wakongomani fasi yao? Na kama Rwanda inatetea Wakongomani fasi yao, na kama hizo shida ni za kweli, kwa nini kushutumu Rwanda? Si ndio? Kama kuna kuwa shida ndani ya Kongo ambao Wakongomani wanateseka, kisha Rwanda isemee Wakongomani, kisha watu waseme Rwanda inasemea Wakongomani. Sasa Rwanda inakuwa ya kushutumu ama inakuwa ya kusifu? Si ndivyo? Alafu ndio maana nataka kuomba hiyo swali tuiweke pembeni, maana inakuwa swali ya manipulation peke yake.
Kwa hiyo ni mgogoro fulani hivi ambao ukiukurupukia haraka sana unaweza ukajikuta unaingia kumlaumu mtu ambaye hakutakiwa kulaumiwa, haumlaumu mtu ambaye anatakiwa kulaumiwa, lakini yote ya yote ni kwa sababu ya usaliti ambao ulitokea hapo katikati, tamaa ambazo zilitokea hapo katikati. Watu wanajiuliza kwamba yani inakuwaje hiyo Goma, inakuwaje hiyo Kongo, inakuwaje hiyo Kivu Kaskazini, Kivu Kusini zinagombaniwa sana. Unapotaja Goma, Goma ni mji ambao upo katika hiyo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ni maarufu sana kwa kuwa na rasilimali nyingi ikiwemo madini, na eneo hili la Goma linajulikana kwa kuwa na madini mbalimbali ya kipekee na muhimu. Sasa niliongea kwamba kuna tamaa pia zinaingia hapo katikati, kwa sababu hiyo Goma inasimama katikati ya Rwanda pamoja na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na hiyo Goma ina rasilimali nyingi sana, yani ina madini ya dhahabu, ina madini ya shaba, ina madini ya cobalt, ina madini ya tin, ina madini ya coltan, yani ina kila aina ya madini. Na hayo madini ambayo yanapatikana kwenye eneo hilo Ni madini ambayo ni very very potential duniani, kwa sababu unaona hata hiyo simu ambayo unaitumia kuna uwezekano mkubwa sana madini ambayo yametumika humo mengi yametoka Kongo, kwa sababu inazalisha kwa kiwango kikubwa sana madini ambayo yamekuwa yakitumika kwa asilimia kubwa kwenye utengenezaji wa betri za magari na umeme pamoja na vifaa vya kielektroniki, madini ambayo yamekuwa yakipatikana kama hiyo shaba ambayo ni madini muhimu ambayo yanapatikana katika maeneo ya mashariki mwa DRC, hasa pale Kivu Kaskazini ambapo Goma ndipo inapatikana. Ukiangalia mfano hayo madini ya tin au sahani, haya yanapatikana katika maeneo ya Kivu na Goma, ni mojawapo ya madini muhimu sana. Ukiangalia hiyo coltan yanapatikana kwenye maeneo ya Goma na ni muhimu kwa kutengeneza vifaa vya kielektroniki. Kwa hiyo ni madini fulani hivi ambayo yapo. Sasa tunapozungumza kwamba kuna tamaa pia hapo, ni lazima tuelewe. Wakati wa hiyo agreement ambayo ilikuwa inafanyika mwaka 1996, wakati huo Marekani yeye hakutaka kuingia moja kwa moja kwenda kuigawa hiyo Kongo. Unajua Kongo ni moja kati ya taifa kubwa sana, lakini taifa hilo wengi wanaling'ang'ania, yani wengi wanatamani sana kuwa pale kwa sababu ni taifa ambalo lina rasilimali nyingi sana. Sasa hizo rasilimali zilizopo pale ndizo ambazo wakati mwingine zinasababisha kutokea kwa haya mapigano na machafuko ya kila siku ambayo hayatulii, kwa sababu ukitazama serikali ya Rwanda wakati huo hiyo 96 wao walikuwa mwamvuli wao walikuwa nyuma ya Marekani. Marekani alihakikisha kwamba tunataka tuhakikishe hiyo Kongo haitawaliki ili waweze kupata gap la kwenda kuiba rasilimali zilizopo pale. Na huo ndio kweli. Mnakumbuka kuna wakati fulani tuliwahi kuona ile gari ya UN ambayo ilianguka lakini walipoenda kuangalia akakuta ina madini mengi vibaya mno, ilikuwa yanatoroshwa. Sasa the story ni kwamba Wanyarwanda kupitia kwa Rais Paul Kagame, pamoja na mambo mengine, pamoja na kwamba hahusiki na vitu vingine, lakini nao wanaitamani sana ile rasilimali iliyopo pale Kongo. Yaani ni ukweli ambao haupingiki, wanaitamani sana ile rasilimali iliyopo pale Kongo, na hasa kwenye hayo maeneo ambayo waliambiwa huo mwaka 1996 kwamba wakimsaidia Laurent Kabila kumpindua Mobutu Sese Seko, basi watakuwa wamefanikiwa kwa 100% kwamba watapewa yale maeneo ambayo yapo katika eneo hilo kati ya Kivu Kaskazini pamoja na hiyo Kivu Kusini, eneo ambalo pia ndio inapatikana hiyo Goma. Kwa hiyo eneo hilo mgogoro wake mimi binafsi ninavyouona si mgogoro ambao unaweza ukaisha leo, kwa sababu ndani ya mgogoro huo kuna watu ambao wananufaika pasipo kuangalia maisha ya watu ambao wanapotea, na kinachofanyika pale Kongo ninakifananisha na kinachofanyika kule Hamas, kati ya Israel pamoja na Palestina. Yaani raia wanatumika kama kigingi, kama kigezo cha kwamba bwana tunawapambania raia. Ukiwasikiliza M23 wanakuambia bwana sisi tunapambana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa salama, watu wananufaika na rasilimali zao. Yaani ukiwasikiliza hao wanasema hivyo, lakini pia ukisikiliza hao watu wa Rwanda na wenyewe wanasema we are fighting for our sovereign. Yaani wanasema wanapambana kwa sababu raia waliokuwa wanaishi maeneo hayo wengine walikuwa asilimia kubwa walikuwa ni Wanyarwanda, lakini baadaye walikuja wakaondolewa, waondolewe waende wapi? Kwa hiyo kuna makubaliano ambayo ni Wakongo wenyewe na Wanyarwanda wenyewe wanatakiwa wakae meza moja ya mazungumzo, wakae wamalize. Yaani hakuna mtu ambaye atakuja kumaliza huo mgogoro wa Kongo pamoja na Rwanda. Ni Wanyarwanda wenyewe na Wakongo wenyewe warudi kwenye historia yao inawaeleza nini, halafu wafike waanze kufanya hizo makubaliano. Maana sasa hivi vitisho vimeanza kuwa ni vingi. Sasa ukimsikia rais wa Rwanda Paul Kagame anatoa vitisho vya kufa mtu. Ukimsikia rais wa Kongo Tshisekedi anatoa vitisho vya kufa mtu. Ukimsikiza Rwanda na Afrika Kusini wanatishana vibaya mno. Sasa unaona kabisa kwamba ni mgogoro ambao unatengenezwa kwa ajili ya kupoteza utulivu ambao upo katika bara letu la Afrika. Na mind you, kama ikitokea basi mjue mapigano ambayo yatapigana yatakuwa sio ya kawaida, kwa sababu nyuma ya hawa ambao wanapigana, yani nyuma ya Mnyarwanda unamkuta Mmarekani, nyuma ya Afrika Kusini unamkuta Mrusi, nyuma ya Mkongo unakuta mchanganyiko, kuna Wachina pale, unakuta kuna Wamarekani pale, yani unakuta kuna watu ambao wana interest tofauti tofauti Kwa hiyo wanaopigana pale sio kwamba wanapigana kwa sababu wanaipenda sana Kongo, ni wanapigana kwa sababu kila mmoja anajaribu kutazama atapata kipande gani cha mkate ili aweze kuvutia kwake. Mwisho wa siku Kongo itakuja kubaki kuwa magofu, madini yote yatakuwa yameisha, raia wataendelea kuwa maskini wa kutupwa, lakini ambao watakuwa wamefaidi watakuwa ni raia ambao hata hawana machungu na taifa hilo la Kongo. Wanaoumia ni watoto, wanaoumia ni wazee, wanaoumia ni akina mama pamoja na mambo mengine.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.